Ndugu mtazamaji wetu, karibu tena kwenye makala yetu hii kwa siku ya leo. Na kwa siku hii ya leo na kwa wakati huu tutakwenda kufafanua kidogo kuhusu uhusiano uliopo kati ya maji ya madafu pamoja na ugonjwa wa mabusha ama hydrocele kwa lugha ya Kiingereza. Na hii tumeiweka makusudi kwa sababu katika makala yetu iliyopita ambapo tulizungumzia umuhimu wa maji ya madafu hasa kwenye kuongeza mbegu za kiume, kuna baadhi ya maswali yameibuka kutoka kwa watazamaji wetu, wanataka kujua kama kuna uhusiano wowote kati ya kunywa haya maji ya madafu pamoja na kupata ugonjwa wa mabusha. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna dhana iliyozoeleka miongoni mwa watu mbalimbali ya kwamba mabusha yana uhusiano mkubwa na unywaji wa maji ya madafu. Mabusha ni nini? Mabusha au hydrocele kwa lugha ya Kiingereza ni ugonjwa ambao husababisha kujaa kwa mfuko wa korodani ama scrotum. Kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wetu, ningekuomba sana uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi pale ambapo tunaziweka. Utabonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, na ili kuwa wa kwanza kupata makala hizi itakuwa ni vizuri ukabonyeza na alama ya kengele. So, sababu sasa za huu ugonjwa wa mabusha au hydrocele ziko kadhaa, na miongoni mwake ni kupata jeraha kwenye korodani au scrotal injury, lakini vile vile vimelea au minyoo ama kwa lugha ya Kiingereza nematodes au nematoda waitwao Wuchereria bancrofti, hawa husababisha ugonjwa huu. Na inaelezwa kwamba wagonjwa hawa ile incubation period au muda ambao wanakaa kwenye mwili mpaka waje walete huu ugonjwa wa mabusha ni muda mrefu kidogo. Unaweza kukaa nao miaka hata 5 mpaka 6 na hujaona kama sehemu ya korodani ya mwanaume imekuwa kubwa, imejaa maji. Lakini baada ya huo muda sasa anaweza akaanza kuona hizo dalili. Kwa hiyo hawa nematodes au nematoda wanakaa kwa muda mrefu kidogo kwenye mwili kabla ya kuanza kuonyesha hizo dalili za mabusha. So hawa Wuchereria bancrofti huenezwa na mbu, na ndiyo maana kwa kiasi kikubwa ugonjwa huu huathiri zaidi maeneo ya kitropiki na pwani kwenye hali ya hewa ambayo ni nzuri kwa aina ya mbu wanaoeneza hivi vimelea kuweza kuishi. Kwa hiyo hawa mbu mara nyingi wanaishi kwenye maeneo ambayo ni ya kitropiki na hali fulani hivi ya hewa ambayo ni joto kiasi fulani. Na mbu wako wa aina nyingi kusema kweli, lakini wataalamu wanasema kwamba Anopheles pamoja na spishi nyingine wanaoitwa Culex huwa wanahusika kueneza hawa hivi vimelea au hawa nematoda ambao ndio sasa chanzo cha miongoni mwa vyanzo vya mabusha, ugonjwa wa mabusha. Ugonjwa huu pamoja na mengine kama vile matende au elephantiasis, wengine wanajua matende ni ile ya kuvimba miguu, na usubi ni miongoni mwa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele au tunasema kwa lugha ya Kiingereza neglected tropical diseases, au yanapenda kufupishwa kama NTD, magonjwa ambayo yamekuwa hayapewi kipaumbele, neglected tropical diseases, ambayo mara kwa mara serikali huendesha kampeni za kumeza vidonge vinavyosaidia kuyazuia. Nafikiri ni kila mwaka huwa serikali inakuwa na kampeni za kumeza vidonge ambavyo husaidia kuzuia haya magonjwa, kwa sababu magonjwa haya yanazuilika. Kwa hivyo mara kwa mara huwa serikali inakuwa inaendesha kampeni hasa kwenye maeneo ambayo yana uwezekano mkubwa wa haya magonjwa kutokea. Kwa mfano kwa hii mabusha kwa Tanzania kuna tafiti zimefanyika, imeonekana kwamba Dar es Salaam 12% ya wagonjwa wote wanaopata ugonjwa wa mabusha wanaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo hata hizi kampeni zinaelekezwa kwa ugonjwa huu wa mabusha, nguvu kubwa inaelekezwa sehemu kama hizi za Dar es Salaam ambako ndio kuna kiasi kikubwa cha wanaopata huu ugonjwa wa mabusha. Na mpaka sasa hakuna ushahidi wa kisayansi, narudia tena, mpaka sasa hakuna ushahidi wa kisayansi wa uhusiano wa moja kwa moja kati ya kunywa maji ya madafu na kupata mabusha au hydrocele. Kwa hivyo msiogope, na kama tulivyozungumza kwenye makala yetu iliyopita, maji ya madafu yanasaidia sana kwenye kuongeza idadi ya mbegu, kuongeza ubora wa mbegu pamoja na kuongeza spidi ya mbegu za kiume. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya kunywa maji ya madafu na kupata ugonjwa huu wa mabusha au hydrocele. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, tafadhali sana naomba usisahau kusubscribe, kulike kama umependa makala hizi, na pia kushare na rafiki zako na ndugu na jamaa, ili nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaiweka kwenye channel yetu ya PDK Generation mara kwa mara. Mpaka wakati mwingine tutakapoonana, na kutakia kila laheri.